Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Jabir bin Abdillahi radhiyallahu anhu anasema, jaa rajula wanabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakhtubu nnasa yaumul jumaa, alikuja mtu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa anahutubia watu katika siku ya Ijumaa. Yani aliingia mtu katika msikiti wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yupo katika mimbar anahutubu khutba ya Ijumaa. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kumwambia yule bwana, asallaita ya fulan, je, umeswali we fulani? Yani umeswali tahiyatul masjid? Qala, yule bwana akajibu, la, mimi sijaswali. Qala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, kum farqa rak'ataini, inuka na uswali rakaa mbili. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inayo mafundisho mawili makubwa sana. Fundisho la kwanza, inaonyesha jinsi gani umuhimu na ulazima wa mtu anapoingia msikitini aswali tahiyatul masjid, aswali rakaa mbili. Na hii hata kama ni siku ya Ijumaa, umeingia na ukamkuta khatibu yupo katika mimbara anahutubia watu, wewe ni lazima uingie uswali rakaateni. Na jambo la pili, linaonyesha khatibu anayo ruhusa ya kuzungumza na waumini pale anapoona jambo ambalo anatakiwa atoe maelekezo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akampa amri bwana huyu kwa kumwambia kabisa kwamba umeswali, sijaswali, inuka uswali. Kwa hiyo khatibu anapokuwa katika hutuba ya Ijumaa, kama kuna jambo la kutoa maelekezo kwa waumini au kwa muumini, anaruhusiwa kufanya hivyo anapokuwa katika hutuba ya mimbar. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe yale tusiyoyafahamu, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.